Salamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa kabichi la kukaanga. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Katika motoni kwa gas, sufuria kubwa kiasi ya size, tutaweka mafuta ya uto nusu kikombe. Tukishapata moto, tutachukua vitunguu maji vyetu viwili tulivyokatakata vizuri, tutamimina hapo ndani ya sufuria. Tutaanza kukoroga. Unajua vitunguu kile vikiwa vingi na pia mchuzi wako ama mboga yako inakuwa tamu. Tutakoroga vizuri, tuache hivi hivi. Baada ya vitunguu vimeiva, tutachukua pilipili boga yetu moja, pilipili boga, tutamimina hapo ndani, tutaanza kukoroga vizuri. Nalo pia tutalikoroga, tutaacha kidogo kama dakika 3 hivi, nalo pia liive vizuri. Kabichi hili kubwa la size, yani nimeliosha vizuri, nikalikata nikaleka hapo kwa ili dudu la tundu litoke maji, lisingie maji maji. Sasa baada hapo mimi nitamimina hiyo kabichi yetu hapo ndani ya mafuta. Kabeji paka pepe na likange na mafuta liive, ndio linakuwa na ladha zaidi. Kwa hivyo mimi nimelikaanga mwanzo kabla niweke tomato. Tomato nitaweka baadaye. Kwa hivyo utamimina vizuri, kisha usitie maji, maji yasiingie kwenye sufuria yako. Kabeji la kukaanga halitaki maji kabisa. Nataka liwe kavu, likaanga liwe kavu kabisa, basi ili zuri kwa kutolea sima ama chapati, hata wali pia. Kwa hivyo utakoroga vizuri, tuchanganye vizuri, kisha limeshika na mafuta na vitunguu vizuri, lipate liive nalo kwa muda wa dakika 5 tutaleta liive. Baada hapo sasa zile karoti moja hii nimekata slice nyembamba nyembamba, tatia hapo ndani ya kabeji letu. Waweza pia ku grate, lakini mimi hupenda kukata slices. Chukua ile kitunguu saumu na ile chumvi tamina hapo ndani na curry powder tamina hapo ndani pia. Takoroga vizuri, tuache nayo pia viive. Mwisho ndio mimi niweka tomato sasa. Kabeji langu lishaiva na ikata mata sasa. Tomato tatu hizi nimekata vipande vidogo vidogo, tutaweka hapo ndani. Kabichi raha yake pia likole rangi, yani tomato likole ndio hata rangi yake pia inavutia. Utaona mtu apika kabichi jeupe, hata mimi naona halipendezi. Kwa hivyo tutakoroga vizuri tomato zetu nazo zipate ziive kwenye kabichi. Tutakoroga vizuri. Na kisha pia moto wako umecontrol, si moto mwingi, moto wa size wa wastani, sababu ukita moto mwingi kabichi lako litateketea na litakuwa halina ladha, litakuwa halipendezi. Kwa hivyo tutakoroga vizuri, tutaacha tomato ziive kama muda wa dakika 3 hivi ama 4. Baada ya tomato zetu zishaiva, sasa tutachukua ile tomato paste, tomato ya mkebe, pakiti moja ndogo. Kama una pakiti ndogo una mkebe, utatia vijiko viwili, 2 tablespoon. Hii pia tomato ya mkebe yazidisha rangi tomato, kabichi lako linakuwa na rangi nzuri ya kuvutia pamoja pia na ile ladha. Kwa hivyo tutakoroga vizuri, tuchanganye kwenye kabichi tomato yetu ya mkebe. Na pia tuipe muda nayo, muda wa dakika 5 hii pia nayo iive kwenye cabbage. Baada hapo tutachukua ile royco, pakiti moja royco tutamimina hapo ndani, pakiti ndogo. Ama vijiko viwili vya chai kama huna ya paketi una mkebe utatia vijiko viwili vya chai. Hii royco inaleta ladha kwenye cabbage pia. Kama hupendi mwenyewe si lazima, hii ni optional. Tutakoroga vizuri kisha limechanganyika vizuri na kabichi hiyo royco. Tutaweka dania yetu ile kata vipande vidogo vidogo, tutatia hapo ndani dania, inaleta harufu nzuri pia na ladha. Mwisho kabisa nimeweka pilipili mbuzi moja hiyo, waweza kuweka pilipili mbichi, sio lazima, lakini kwa ile harufu na mapambo kwenye kabeji letu. Tutakoroga vizuri, tuache kama dakika 2-3 nalo ndio tuzime gasi yetu, tuliepue. Hapa kabeji letu la kukaanga liko tayari. Mimi nimeandaa kwa sima na samaki. Thank you so much for watching my video. Bye bye.